Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Wanafunzi wa shule ya sekondari ya Mchikichini wapo katika wakati mgumu baada ya wahuni wanaojulikana kama mateja kuwa na utamaduni wa kuwapora chakula, kwani shule hiyo haina uzio licha ya kuzungukwa na baadhi ya watu wanaofanya matendo maovu. Hayo yamebainika baada ya jumuiya ya wazazi Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Ilala kupitia kamati ya utekelezaji ya wazazi wilaya imeendelea na ziara yake kupita kwenye shule za msingi na sekondari, ambapo leo imefika katika shule ya sekondari ya Mchikichini na kukutana na wanafunzi na kufanya kikao kazi na bodi ya shule. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam kwa niaba ya mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya Ilala Mohamed Msofe, katibu wa jumuiya hiyo Bwana Mtiti Jilabi ameagiza uongozi wa kata na matawi kuitisha vikao na kuzungumza na wananchi kwa ajili ya kutoa elimu kuhusu matukio ya ukatili wa kijinsia yanayoendelea ikiwemo ubakaji, ulawiti, jambo ambalo litasaidia kuondokana na matukio hayo.
Tumekuja kwenye shule hii ya sekondari Mchikichini kuja kujionea mambo mbalimbali yanayohusu walimu, ikiwa na maana changamoto, lakini changamoto zinazohusu shule, lakini pia tumepata elimu darasa kuhusu changamoto za wanafunzi. Wapo wanafunzi ambao wanafanyiwa vitendo ambavyo sio sahihi, wapo kwenye shule hii, na dhahiri shahiri ni kwamba katibu wa shule ambaye ni mwalimu mkuu wa shule amebainisha hayo na kutuomba sisi wazazi tuendelee kushikamana, lakini tuitishe vikao kuongea na wananchi, lakini kuongea na wazazi katika maeneo ambayo yameizunguka shule hii. Sasa nini rai yangu? Rai yangu ni kwamba nimeagiza kata pamoja na matawi kupitia jumuiya ya wazazi kwa haya mambo yanayoendelea hususani nchini, ubakwaji wa watoto, ulawiti wa watoto, yaishe mara moja. Sasa nimeagiza kamati za utekelezaji za matawi pamoja na kata wafanye mchakato wa kuwa wanakaa vikao na wananchi, wanakaa vikao na wanachama wa jumuiya ya wazazi kupeleka hii elimu kwa wazazi wa mashule, kwa wazazi ambao wanakusanyika katika mkusanyiko wa mikutano ya wenyeviti wa mitaa. Basi ni vizuri zaidi tuchukue hatua kupeleka elimu hii ili iwe ni fundisho kwa wengine. Lakini kubwa ni kwamba tumeamua kwamba kulishughulikia swala hili kinaga ubaga. Yoyote tutakayembaini anafanya vitendo ambavyo sivyo vya kuwagharibu akili watoto, ikiwa na maana ubakaji au ulawiti, tutamchukulia hatua. Mimi kama katibu wa wilaya sitosita kuchukua hatua, kwa sababu haya mambo yananiuma kama mzazi.
Mimi naitwa Mwalimu Nelson A. Nestori, ni mkuu wa shule ya sekondari Mchikichini. Nachukua fursa hii kuwapongeza kamati ya jumuiya ya wazazi iliyotutembelea leo kujua changamoto zetu, yani changamoto za shule, walimu na wanafunzi. Tunawapongeza sana, tumejifunza mambo mengi kutoka kwao. Changamoto kuu ambayo imeonekana hapa ni ukosefu wa uzio katika shule yetu, ambayo inachangia wanafunzi kukosa uhuru wa kuzunguka eneo lao, kwa sababu nyuma ya shule kuna mateja, wakati mwingine wanawanyang'anya vyakula vyao na kuwafanya wasijisikie uhuru wanapokuwa hapa shuleni. Kwa hiyo kimsingi tunawaomba wadau wote wa elimu wanaweza kutusaidia katika kujenga uzio kuzunguka shule. Changamoto hii pia halmashauri ya jiji inaijua na ilituahidi kwamba nao wanalifuatilia, wanaweza kutusaidia kutujengea uzio kuzunguka shule hiyo. Changamoto nyingine ni kwamba tunawaomba wazazi tushirikiane nao katika kulea watoto, maana kuna changamoto nyingi.
Kwa majina naitwa Abdalla Rashid Othman, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji jumuiya CCM wilaya Ilala. Kwa hivyo kata hii sio mgeni, nafahamu mazingira yake, Nafahamu changamoto zake kwa sababu ina baadhi ya vijana waliokosa maadili wanatoka maeneo mbalimbali na kuja mabondeni huku. Sasa kwa kuzingatia hilo, na shule yetu ya Mchikichini iko maeneo ya karibu haya, kwa hiyo imetubidi tuje kutoa elimu, kuwafahamisha wazazi, walimu pamoja na wanafunzi kujiepusha na kushuka mabondeni huko kwenda kwa wale vijana ambao kuwa hawana uadilifu. Bahati nzuri wametusikia, na sisi kama jumuiya ya wazazi ambao kwa tuna ndio shughuli yetu kushughulikia elimu, malezi na mazingira, tutaendelea kuja kwenye shule ya Mchikichini ili kuzidi kutoa darsa na kuelewana na walimu, kuzungumza na wazazi kuhusu udhibiti wa nidhamu shuleni, na ili kuwakanya watoto wetu wajiepushe na makundi maovu yaliyoko maeneo haya ya Mchikichini. Sisi kama jumuiya ya wazazi ambayo ni jumuiya ya CCM tumechukua changamoto hii na tutaipeleka sehemu husika, kwa sababu tunaamini kwamba kama hii shule itakuwa na uzio, utoro au uhalifu au uzubaifu wa watoto wetu hapa utapungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo sisi kama jumuiya, na ndio wajibu wetu, tumelichukua hili, tutalipeleka kwenye vikao husika kwenye Chama chetu cha Mapinduzi. Nadhani Chama cha Mapinduzi watalipeleka serikalini ili lifanyiwe kazi.
Tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kama jumuiya ya wazazi kata Mchikichini, tutashirikiana na walimu na wazazi ili kusudi tuwajenge vizuri wanafunzi wetu wa kata Mchikichini.
Fullshangwe TV, habari zaidi.